Basi Mungu wetu akubariki sana. Karibu jioni ya leo kwenye channel hii ya Tafsiri ya Ndoto Yako. Mungu akubariki. Unatazama Ndoto TV. Amani ya Kristo ikaweze kuwa nawe. Sasa leo hii ningependa nikakufunze ndoto nne ambazo unapoziota zinakuashiria, zinakutahadharisha ya kwamba kuna hatari inakuja mbele. Hizi ndoto unapoziota zinakutahadharisha ya kwamba kuna hatari inayokuja. Sasa unapoota ndoto hizi, ni mujibu wako kuamka mapema na kuanza kuharibu mipango yote ya adui kwenye siku, maana inakuonesha kuna mabaya yanayokuja. Utapatana na habari mbaya na mabaya yanaweza yakakutokezea. Kwa hiyo haupaswi kupuuza kamwe ndoto zako. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama Ndoto TV ama channel hii ya Tafsiri ya Ndoto, basi ningependa ukaweze kusubscribe kwa channel hii na kulike. Inatusaidia sana kufanya channel hii kuweza kuwafikia wengi. Inafanya channel hii yeyote anayetafuta maana ya ndoto anaipata kwa wepesi. Mungu akubariki unapofanya hivyo. Ndoto ya kwanza unapoota inakutahadharisha ya kwamba kuna mabaya utakabiliana nayo kwenye siku, ni ndoto unayeota unaona umekanyaga kinyesi, umekanyaga mavi, ama kwa lugha nyingine feces ama poop. Unaona umekanyanga. Ukiona umekanyanga na ukaona kabisa umesinyika, moyo wako umeumia, moyo wako umekosa amani, basi ndoto hii inakuzungumzia sio salama, sio salama. Hata kama ulikuwa unapanga safari siku hiyo, usiende, maana haitakuwa salama. Hebu imagine, fikiria hii, umekanyaga kinyesi, ulikuwa unasafiri. Hebu nieleze utakuwa namna gani? Hata ukiwa kwenye gari umepanguza miguu, umepanguza kiatu, hauna amani, itakunyima amani. Ndoto hii sio nzuri, inakuonesha kuna tatizo ikiwa umekuta tu umekanyanga ukawa una usumbufu mwingi. Na pia inakuonesha kama vile nimesema, unaenda kupata habari mbaya, utakabiliana na bad news ambao sio jambo la kuchezea. Kuna jambo mbaya litafanyika, kuna kitu kibaya litakutendekea ambao sio nzuri, ama litafanyika kwenye biashara yako, litafanyika pale kazini. Kwa hiyo haupaswi kuichukulia kwa wepesi ama kwa urahisi hivi hivi tu juu juu, wahitaji kuishughulikia. Pia inakuonyesha kwamba kuna mtu ambaye anaenda kutumika kuweza kuharibu siku yako. Kuna mtu atatumika kuharibu siku yako. Kwa hiyo usicheze na hiyo ndoto. Ndoto ya pili, unapoota umeanguka, unaona umeanguka, basi ndoto ya kuota umeanguka sio nzuri. Umeanguka sio nzuri. Hii inakuonesha kwa hiyo siku usipoomba kabisa, kuna mabaya yatafanyika. Utakumbwa na mambo ambayo inaweza kukuletea aibu mbele za watu. Utakumbwa na majeraha. Kuna mambo yatafanyika ambayo itakushusha na kuumiza moyo wako. Sijui kama unanielewa jamani. Kwa hiyo hii sio kitu ya kuchezea. Hii ndoto inakwambia kuna jambo mbaya linakuja. Ndoto ya tatu, ukiota nguo yako, unaona mtu amerarua nguo yako, ameirarua, ama mnamenyana mtu akararua nguo yako, ama mtu ameshika nguo ikararuka, ama umevalia nguo ambayo imeraruka, sio nzuri. Ndoto inakwambia kwamba unaenda kudhalilishwa, unaenda kudhalilishwa. Ile dignity yako, ile hadhi yako, heshima yako inaenda kuharibiwa. Kwa hiyo unahitaji kuwa mwangalifu, unahitaji kuomba kabisa. Kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 34 na 35. Mwanzo 37 tutasoma 34 na 35. Nasema Yakobo akararua mavazi yake, akajivika gunia viunoni na kumlilia mwanawe siku nyingi. Alirarua mavazi yake, akajivika magunia, akamlilia mwanawe siku nyingi. 35, wanawe wote na binti zake wote wakaondoka wamtulize, lakini akakataa kutulizwa, akasema, la, nitamshukia mwanangu nikisikitika hata kuzimu. Baba yake akamlilia. Ona, alirarua mavazi yake akavalia magunia kwa sababu anamwomboleza mwanawe. Kwa hiyo kwa njia nyingine, unapoota ndoto kama hii, inaweza ikakuletea machungu moyoni. Inakuzungumzia kuna machungu yanakuja, kuna aibu inakuja, utakuwa na maumivu mengi moyoni, yaani kiasi kwamba unatamani hata ufe. Anasema ikilazimika atashuka mpaka kuzimu, afanye nini? Akamlilie huko. Yaani kuna jambo litafanyika litakuumiza usipokuwa mwangalifu. Kumbuka mavazi yako ni identity, ni kitambulisho. Mavazi yako inasitiri uchi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba inaporaruliwa kuna uchi wako utadhihirishwa, kuna siri zako zitatoka na itakuumiza. Inamaanisha hauna ulinzi. Kwa hiyo kuwa mwangalifu sana. Na ndoto ya mwisho, ukiota umekamatwa, unaona umeshikwa na askari, umefungwa kamba, umefungwa pingo, uko arrested, uko kwenye lock up ama pale kwenye jela gerezani umefungwa, hii sio nzuri. Inakuonyesha kwamba kuna njama fiche, kuna setup ambaye unapangiwa, itakuja itakufikisha mahali ambapo utaweza kukabiliana na vyombo vya dola, utaweza kukabiliana na utawala, serikali. Tuko pamoja. Kwa hiyo sio kitu cha kupuuza. Pia inaonyesha kwamba utavunja sheria usipokuwa mwangalifu na utakuja kukamatwa. Basi Mwenyezi Mungu akubariki, barikiwe sana. Asante kwa kutazama Ndoto TV channel hii ambayo inatafsiri ndoto yako. Mwenyezi Mungu akubariki na kutakia raheli, na kutakia amani, na kutakia baraka. Asante kwa mchango wako kwa channel hii. Endelea kusupport channel hii na Mungu atakubariki. Kwa hiyo unaweza ukasubscribe. Ukiwa na swali andika hapo. Kama unahitaji pia kuwasiliana nami, namba zangu ziko hapa kwa YouTube. Tafuta tu kwenye comment section, tafuta tu utapata na utaweza kuwasiliana nami kwa urahisi, na Mungu wetu atakubariki. Hadi kipindi kijacho, huyu ni mchungaji wako Reverend Peter Shama Njihia. Kumbuka ndoto yako ni ya maana. Ndoto yako sio ndoto tu, ndoto yako ni ya maana. Maisha unayoishi leo ni matokeo ya ndoto ambazo ulishawahi kuota. Kuelewa maana ya ndoto yako ni bora sana kwa usalama wako. Shalom.